Na kukaribisha tena katika mwendelezo wa simulizi hii ya maisha, simulizi ya kweli kabisa iitwayo Kiburi cha Uzima, ikiwa ni mkasa ambao ulimtokea Kanyerere Dingo, Mtanzania ambaye pasi na kutarajia alijikuta yungali katika vita ya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1994 nchini Rwanda. Je, aliwezaje kutoka salama katika vita hiyo? Na nini ambacho alikishuhudia ambacho hujawahi kukifahamu? Tafadhali endelea kumsikiliza. Laiti ningejiuliza mara mbili mbili, ningeweza kuahirisha, lakini hatua moja ikaungana na nyingine, kisha nikajitosa katika maporomoko yale makubwa. Kama ile miili ilivyokuwa inatoswa, nami nikajikuta natapatapa katika yale maji. Nilibamizwa katika mizizi mikubwa huku na kule, wakati huo huo nabuya maji katika kinywa na pua zangu. Sikuwa na jingine la kufanya zaidi ya kutapatapa hadi nilipojikuta nipo katika maji yasiyokuwa ya baridi sana, lakini yanayotoa harufu kali kupindukia. Ndugu msikilizaji, nilikueleza kuwa nilitazama idadi ya watu waliouawa katika namna ya kipekee sana. Naam, baada ya kuibuka nilikiona kilima kikubwa cha wanadamu wasiokuwa na uhai. Kutokuwa na uhai pekee haitoshi, na jinsia zao sio jambo, lakini kwa macho ya haraka haraka sikuweza kumuona walau mtu mmoja ambaye alikuwa na viungo vyake vyote. Roho iliniuma kwa sababu kati ya wale maiti nilitambua bayana kuwa kuna ambao panga langu lilikatisha uhai wao. Lakini ni kipi ambacho ningeweza kufanya kwa wakati ule? Hakika sikuwa na lolote la kufanya. Maji yale yalikuwa na rangi nyekundu. Nilikuwa najitahidi sana nisiweze kuyameza huku nikipiga mbizi ili kujiweka mbali na ule mshuko wa maporomoko makubwa. Nilikuwa huru kwa mara nyingine, lakini uhuru ulikuwa na utata, kwa sababu nilitakiwa kuwa sugu sana katika maji yale, wakati hakuna tegemeo lolote ambalo nalitarajia. Miili mingi ilizongozongwa na maji na kutengeneza uelekeo wa kufuata ule mkondo wa maji. Maji yenye rangi nyekundu ya damu iliyonionyesha nini maana ya wale watu wabaya walivyokuwa wanasema kuwa wanawarudisha nyumbani kwao Watusi. Mimi niliendelea kujisogeza huku na kule. Zile dawa zilikuwa zimekatwa na yale maji. Nilikuwa nipo timamu na sikuwa na ghadhabu aina yoyote ile, bali napigania tena kubaki hai kwa mara nyingine. Wazo nilotoka nalo juu ya maporomoko yale ilikuwa ni kujiweka huru na dunia, nikiamini fika hadi kufika chini ya maporomoko yale sitakuwa na uhai tena. Nilibaki katika maji yale kwa masaa mengi. Sasa yalikuwa yanaingiwa na ubaridi wa hali ya juu. Hapo nikatambua kuwa lile joto lilitokana na damu na miili ya wanadamu ambao walikuwa wameuawa muda si mrefu kabla ya kutupwa kule. Baridi likaanza kunitetemesha. Nikapambana hadi nikakifikia kilima cha maiti zilizopangana, nami nikapambana na kujiweka juu ya kile kilima. Kile ndo kitu pekee ambacho akili yangu iliwaza kwa wakati ule, na ndivyo nami nilivyofanya. Masaa nayo yakazidi kwenda na mimi nazidi kutetemeka. Yale maporomoko yanafanya mithili ya upepo wenye unyevunyevu na wote unapiga katika mwili wangu. Baada ya masaa zaidi ya 9 kwa makadirio, nikazisikia sauti zikihimiza. Masikio hayakuwa katika usikivu mzuri sana kutokana na baridi kali. Hatimaye nikaiona boti ikija uelekeo niliyokuwepo. Upesi nikainama katika zile maiti. Nikayaacha macho pekee ndo yatazame kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikayaona magwanda ya kijeshi. Magwanda yale yakaniweka katika hofu kuu. Wazo lililonichota ni kwamba wale waasi wametoa taarifa juu ya kuchoropoka kwangu na kujitosa katika mafuriko, kwa hivyo wamekuja kunifuatilia. Nisingeweza kuwaza ambacho wewe unawaza kwa sasa kuwa hakuna mtu ambaye angeweza kuhangaika na mimi, kwa sababu ile ilikuwa ni vita ya wenyewe kwa wenyewe na wala sio ambayo inaongozwa na amiri jeshi mkuu ama field marshal. Laiti kama ungelikuwa ni wewe, ungetenda kama ndivyotenda mimi. Niliendelea kuinama na ile boti ikafika. Nikamwona mwanajeshi akifanya mawasiliano, na baada ya muda boti nyingine ikafika, na yenyewe na wanajeshi wenye silaha. Wakauzunguka ule mlima wa maiti, Kisha nikawaona wakivaa nguo nyingine juu ya zile nguo zao, na hapo ndipo nikabahatika kuona kitu kingine ambacho kilinisisimua na kuamua kufanya mabadiliko ya kimbinu. Kuinama haikuwa chaguo tena. Niliona bendera katika boti. Ilikuwa ni bendera ya Uganda. Sikufanya papara za kusimama wima kwa hofu ya kupigwa risasi. Badala yake nikaanza kuita kwa kupaza sauti, lakini maporomoko yalifanya kelele kubwa sana kiasi kwamba sikuweza kusikika. Ni hapo ambapo sikuwa na namna zaidi ya kuchukua maamuzi ya kusimama. Hilo likawa kosa. Nilirejeshwa chini ghafla, risasi iliniparaza begani. Nikaangukia mojawapo kati ya kichwa cha mwili katika ile kundi la maiti. Nikawa napiga yowe la maumivu ya ile risasi na kujibamiza katika ile miili vibaya. Mwili mzima ukatwaliwa na uchungu. Nakumbuka kilio changu chote kilikuwa kikitaja kuwa mimi ni Mtanzania. Nilikuwa nikisema kwa kurudia rudia, natoka Tanzania msiniue, natoka kwa Nyerere msiniue. Nilipiga kelele sana. Nilimtaja baba wa taifa ambaye na uhakika ana thamani kubwa sana nchini Uganda kwa kuwasaidia katika kuishinda vita ya Kagera dhidi ya Nduli Idi Amin Dada. Sijui kama maneno yangu yalikuwa yanasikika, lakini hicho ndo nilichokuwa nakitaja. Naam. Nikafikiwa na wanajeshi wawili wa Uganda ambao wanamudu kuzungumza Kiswahili. Wakaniziba mdomo wangu nisizungumze kwa sababu sikuwa tayari kuacha kujitambulisha kuwa natokea nchini Tanzania kwa baba wa taifa Julius Nyerere. Unafanya nini hapa na hizi maiti? Mpo hai wangapi? Nikaulizwa. Peke yangu, nimejitosa kutoka huko juu. Nipo hai peke yangu, natokea Tanzania, natokea kwa Nyerere. Nilijibu kwa kusisitiza huku nikijitahidi kila neno lisikike vyema. Ni nini kinakutoa Rwanda? Mwingine akaniuliza huku akiwa amenidhibiti pale pale katika zile maiti. Katika mkasa huu nilijifunza mambo kadhaa kuhusu wanajeshi. Ni watu makini sana ambao hata hatari ndogo huwa wanaitazama kwa jicho kali sana. Haikujalisha nimepigwa risasi ama ninalia kwa uchungu ama ninamtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawakuniachia kirahisi. Walinidhibiti kana kwamba ninamiliki bomu. Baada ya kuniamini, wakanichukua katika boti yao, ambapo nilianza kupatiwa huduma ya kwanza katika ile jeraha la kuchunwa na bunduki, pia wakanipatia chakula. Katika safari hii ndo nikatambua kuwa mauaji ya Rwanda hakuna hata mwanajeshi mmoja kati ya wale waliokuwa ndani ya ile boti aliyewahi kuyashuhudia popote pale. Walikuwa wanasimuliana nami nikiwa nawasikia. Nikaitambua azma yao ya kufika kule walipofika na kunikuta mimi. Hii ni baada ya miili ya watu kufika nchini Uganda kupitia ziwa Victoria, miili iliyosababisha maji kuanza kunuka, hivyo jeshi kupewa amri ya dharura kuhakikisha kuwa wanatoa hofu wananchi kwa kuzuia mwananchi yeyote asifike eneo lile kushuhudia ile miili isiyokuwa na uhai inavyozidi kufika katika fuko zile. Pia waliweka katazo la maji yale kutumika kwa kunywa, kupikia wala kufulia. Na wakati huo kundi jingine likaagizwa kufuatilia ni wapi miili ile ilikuwa inatokea. Ndipo kundi lile la wanajeshi likaendelea kufuatilia hadi likayafikia maji yale mekundu kwa sababu ya damu na yanayonuka kwa sababu ya miili ya wanadamu iliyoharibika. Ziara yao ile ya kijeshi ikawa ndo ponapona yangu katika baridi lile kali na harufu kali chini ya maporomoko yale ya maji. Sasa nipo katika boti nikielekea walipokuwa wanaelekea wao. Katika utulivu ule ndani ya boti ile nilikuwa napitiwa na mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Kiburi cha uzima. Hiki ndo ambacho kilinipa uhakika kana kwamba ninaijua kesho. Nikaendelea kumwongopea mama yangu tena na tena na kufanikiwa. Lakini hii kubwa ya mwisho ikiniacha pabaya kiasi cha mkono wangu kuangamiza wasiokuwa na hatia, na mimi nikaendelea kunusurika kuuawa. Ni kiburi kile kile ambacho kinawakumba watu wa kada mbalimbali. Wanaendelea kuishi kama wanaoijua kesho. Nilijiapiza kuwa kwa yale yote ndiyo yaona nchi ya Rwanda, nitakuwa balozi wa walimwengu kuonyesha kuwa katu usiishi kama unaijua kesho, kwa kuwatendea unyama wanadamu wenzako, huku ukichekelea na kujidanganya kuwa baada ya miaka kadhaa utafanya toba ya kuomba msamaha. Boti iliwasili Uganda majira ya usiku. Hapo tena mambo yakabadilika. Nikazidi kuonyesha kwa vitendo masuala ya kijeshi yalivyo. Nilifungwa pingu wakati wananiteremsha kutoka katika ile boti. Nikakabidhiwa kwa watu wengine ambao walipewa maelekezo ambayo sikutambua maana yake.
Hawa wakanifunga kitambaa cheusi usoni na kuondoka nami katika gari ya kijeshi. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio. Ninajiuliza, ni lipi ambalo nimelisema na kuwakosea watu wale? Ama ni lipi ambalo nimelisema na kuonekana mimi ninayo hatari yoyote ile? Nilijitahidi kukumbuka lakini sikufanikiwa. Walikuwa wananisukuma nitembee kwenda mbele, hawasemi nami jambo lolote. Nikaanza kuwaza jambo jingine. Yawezekana Uganda naye anashiriki kile ambacho kinaendelea nchi ya Rwanda. Hivyo labda kuwa kwangu huru kungesababisha nikazitaja baadhi ya siri huko nitakapokwenda. Lakini siri gani? Kuona watu wakiuawa kwa kukatwa mapanga? Kuona watu wakitoswa kwenye maporomoko ya mto Kagera? Kipi ambacho kilitazamwa kama siri? Hakika sikukiona. Labda nimerudishwa Rwanda. Wazo hili likawa na uzito zaidi na kunitetemesha nafsi yangu katika namna ya kutisha sana. Sikuwa tayari kurejeshwa katika maisha ya kubebeshwa panga na kwenda kuua watu wasiokuwa na hatia. Sikuhitaji kutafuna tena zile dawa za kuleta jazba za ajabu ajabu. Nilianza kulia kama mtoto, nikiwa sioni mbele na wanaonisindikiza hawasemi lolote. Hatimaye tulisimama na kitambaa kikatolewa machoni pangu. Nikakabidhiwa tena kwa mwanaume mwingine mweusi mfupi, amevalia mavazi aina ya kaunda suti. Ni Mhutu. Nikapitiwa na tafsiri ile katika kichwa changu. Na wakati huo huo yule mtu akanifungua pingu, kisha yule mtu mfupi akanishika mkono kwa nguvu na kuanza kunikokota kwenda ndani. Mungu wangu. Niliweza kuyasoma maandishi kadhaa katika ule mlango niliokuwa naingizwa. Japokuwa sikuyamaliza, lakini nilizidi kujitisha baada ya kusoma neno hili, Shugerezi. Ni wapi huku ambapo Kanyerere Dingo amepelekwa na wanajeshi wa Uganda? Shugerezi ni wapi? Je, ni kweli amerudishwa nchi ya Rwanda? Ama ni kweli Uganda inashirikiana na Wahutu? Majibu anayo mwenyewe Kanyerere Dingo, na usikose sehemu ijayo ya simulizi hii iitwayo Kiburi cha Uzima. Ili kuupata mfululizo wa simulizi hii katika mfumo huu wa sauti mwanzo hadi mwisho, tafadhali wasiliana nasi 0655 72 73 25. Asante.